Hii ni awamu ya kwanza ambapo mtatumia bilioni 1.9, lakini haya magorofa mnayaweka katika uendelezo ambao baadaye mkiendeleza mnaweza kupata magorofa 256. Haya ndio matumizi bora ya ardhi. Ardhi chini haipanuki. Sasa ubunifu pekee ni kupeleka majengo juu. Ardhi ipo kwenda juu, kwa sababu ya madarasa ya kusambaza namna hii, nadhani kwa kitu kinachoitwa jiji, hadhi ya jiji sio ya kujenga madarasa ya chini. Mjipange.
Ujenzi huu wa vyumba hivi vya madarasa 103 vikianza na vyumba 39 ni utatuzi wa changamoto kubwa sana ambayo ilikuwa ikitukabili. Maana haya yote ni matokeo ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kabla watoto wetu hawajaanza kuingia madarasani, twende tukavimalize vyumba hivi na tuvikabidhi, tuwe tumemheshimisha Mheshimiwa Rais aliyotoa fedha hizi.
Ujenzi wa magorofa unatusaidia kutumia nafasi ndogo lakini madarasa mengi na kuboresha shule zetu. Tumekuja na ubunifu huu wa kuweza kulipanga jiji letu na kutumia nafasi nzuri, lakini pia kutengeneza mazingira mazuri ya watoto wetu kuweza kusoma.
Tayari wilaya yetu ya Nyamagana tumetengewa miradi zaidi ya 15 ambayo inakaribia kugharimu fedha za Kitanzania bilioni 3. Kama alivyofanya vizuri kwenye ujenzi wa sekondari, na sisi Nyamagana tunaleta kilio chetu na ombi letu, ule mkono wake uliofunguka tukapata fedha kwa ajili ya madarasa ya sekondari, pia tupate madarasa kwa ajili ya elimu ya msingi.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.